Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Natamani siku nyingine wanawake wasikie na mwanamume anakuwaje.
Wanaume hawajali sana. Wanaume hawajali. So, kwanza ni wengi wa matamanio. Umeelewa vizuri eh? Moja. Pili, kile kitendo cha kwamba mwanamume mmoja anaweza akamudu ile falsafa ile akamudu mtu zaidi ya mmoja, lakini pia ni formula, hata mila, dini, mwanamume mmoja manake anaweza kustay for more than one, zaidi ya mtu mmoja.
Mmoja. Mmoja.
Lakini mwanamke manake kwa maumbile yake ni mtu huyu, na akisema mimi natembea na watu wawili, au sio? Kaja Ali kamwaga mbegu zake, kaja Saidi kaeka mbegu zake, manake watapigana wadudu wale, wakipigana maumivu zaidi yatakuja kwake yeye. Tayari ile kinga yake ile wenyewe wanaita normal bacteria, wale wa kumlinda yeye, manake watashindwa na wataleta madhara na maradhi mengi, magonoria na madudu mengine yote ataenda kushambuliwa yeye. Kwa hiyo yeye ndo anaumia zaidi kuliko hata baba. Sisemi hivi kwamba anayofanya mwanamume maana yake ndo sababu au mazuri.
Ama sahihi.
Nasema tu katika mazingira ya kawaida.
Asante, ulizungumzia kazi. Hebu tuone basi kipato kidogo, je, kinaweza kuathiri ndoa?
Naam, kipato kidogo kinaweza kuathiri ndoa katika hali mbalimbali, kwa sababu kama nilivyotangulia awali, ndoa inahitaji matunzo ya mke, watoto na familia kwa ujumla, na utunzaji huo unahitaji gharama. Sasa unaweza ukawa unapata kipato kidogo kikawa hakitoshelezi, hakikidhi haja. Sasa hapa inawezekana umekuja huku, na hasa mfumo wetu ukitazama ile family life cycle, mzunguko wa familia, unaanza kuwa wewe na mkeo, wanaongezeka watoto, watoto, wajukuu na wote wanakutizama wewe. Sasa kama kipato kidogo, mnaweza mkajikuta mnagombana mara kwa mara, bwana wewe hamna hichi, hamna hichi, hamna hichi. Na pengine mtu ukimwambia mie sina, zimekwisha, uongo, hutaki kitu, fanya hivi.
Uelewi.
Umeelewa vizuri sio?
Mbona kwa kina Mwajuma wanapeleka?
Yes. Sasa kipato kidogo kinaweza kuleta changamoto. Lakini tanbihi, mtu mwenziwa akiwa na kipato kidogo haimaanishi familia hiyo haiwezi kuwa na mapenzi ya dhati. Kitu kikubwa, wanandoa wakae, wapange, waone namna gani hicho kipato chao kidogo wanaweza wakatengeneza mazingira kikawa kipato kikubwa zaidi.
Kikubwa.
Wanandoa wakati mwingine, hasa sisi tunafanya kazi serikalini, anaweza kuwa mtu ana kipato kidogo maskini, lakini pia akaenda kuchukua mkopo mkubwa na akapandishia kile ambacho anaenda kupokea kwa mwezi kinawezekana kikawa kidogo, lakini hata kile ambacho amekikopa huoni, hujui hata kafanya nini.
Kidogo zaidi.
Ndo nilichukua milioni 15 nikanunua tu kiwanja milioni 4, hizo nyingine kapata pata shida. Kwa mtu miaka 7 ana suffocate. Umeelewa vizuri eh? Tupate ushauri na zaidi vipi tutumie, vinginevyo kama kipato kidogo hicho kinaathiri ndoa, kinaweza kikaathiri zaidi. Na wanawake wanaumia wakati mwingine, mwanamume kipato kidogo na anajua mkewe kipato kidogo, lakini hata hicho kidogo chenyewe ndani hakionekani.
Sawa sawa.
Sasa hiyo nayo inakuwa shida, ustawi wa ndoa unakuwa unapotea. Watoto ukiona wakati mwingine kama yatima wakati wana baba yao, mke ukimuona toka nguo alizotiliwa siku ya harusi sandukuni hakuna nyingine, hata ikija hicho kijora ambacho cha kununua mwezi mara moja, baba hutoi pesa.
Sawa sawa. Hakuna mpya.
Halafu ukiona nje wamependeza, mkeo unamuona mchafu, hana hadhi, wakati kumbe ukitaka mazuri uzurike brother.
Unamwona mbaya mtihani.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.